Kwanza, kiongozi ni lazima ufikirie jinsi ya kupata wanachama. Maana inawezekana umekaa kwenye tawi, umekaa pale kwenye tawi, wewe unasubiri uitwe vikao vya wilaya, lakini wewe hujatengeneza kuwa na wanachama wako wa jumuiya ya kina mama pale, kwa maana ya kwamba wewe unachosubiri ni vikao. Sasa haitakiwi usubiri vikao, unachotakiwa kufanya ni wewe kutengeneza kuanzia pale ulipo wewe, ili uje kata, ikitoka kata iende wilaya. Tutengeneze ule umoja wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jambo la pili, ni lazima kiongozi ujue masharti ya wanachama, masharti ya wanachama wa jumuiya ya kina mama. Sasa wewe kama mwanachama lazima ujue wajibu wako. Napaswa kulipa kadi, kulipia kadi, napaswa kuhudhuria vikao, Napaswa kushiriki shughuli mbalimbali za kuijenga chama chetu cha Mapinduzi. Ni kila kiongozi kujua sifa za uongozi. Si kwamba tu umewekwa pale alafu hujui sifa zako. Sifa, kwa nini niko hapa? Na mimi wasifu wangu ni nini? Natakiwa nifanye nini? Nisimamie nini? Nishirikiane na nani? Nifanye, niwajibike kwa nani? Kiongozi wa UWT sharti ajenge zana ya makusudi katika kuelewa, kueleza, kutetea na kutekeleza siasa ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio zana kubwa ambayo tunahitaji tuifanyie kazi. Kiongozi wa UWT awe mnyenyekevu na awe mwepesi kukiri kosa, ambayo mara nyingi hatuna. Lakini naambiwa Monduli tunayo. Jipigieni makofi. Kwamba unakiri kosa. Unajua kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Lakini tunachosema ndugu wenyeviti na ndugu wajumbe, ni lazima wakati wote katika kufanya hivyo, sisi ambao tunaongozwa kwenye vikao vile vya kamati za utekelezaji, tukipewa nafasi tuziseme tunayoyasema kwa staha vile vile. Mwenyekiti ni lazima apewe heshima yake. Mwenyekiti ni lazima atambuliwe. Mwenyekiti ni lazima wakati wote, si lazima lakini tunajipa ulazima huo kwa sababu ndio utaratibu wa kuyafanya mambo yaende vizuri bila msuguano. Asikilizwe. Na vivyo hivyo mwenyekiti naye ni lazima asikilizwe ukitaka kuongoza kwa mafanikio makubwa. Lakini tujue mwenyekiti nilishasema ndiye amebeba nembo ya UWT, ndiye ambaye kina mama wote wa ngazi ile wamempa matumaini yake. Kwa hiyo tunahitaji tukimwona tujue Agnes si Agnes. Agnes ni wakina mama wa wilaya ya Monduli.
Hebu wazazi tuamke. Wazazi tujue kwamba jukumu la kulea watoto ni la kwetu. Mtoto mpumbavu, mtoto mjinga anakuwaga ni wa nani? Mtoto mjinga ni wa nani? Mtoto akiwa mwerevu ni wa nani? Tuwaambie watoto, sio kila wanachokiona kwenye mtandao wanatakiwa kukichukua. Sio kila rafiki wanayemwona kwenye mtandao wanatakiwa kumrequest. Kule kwenye mitandao kila mtu yuko na biashara yake. Na kule watu wako very technical, wana akili sana. Hata ukifuatilia watoto wengi wanaojiingiza kwenye ushoga, kwenye mambo ya usagaji, ni mitandao. Hakuna mahali pengine. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, tukikaa na watoto wetu tuwaeleze madhara ya ulawiti. Kwa sababu usipomueleza ule mtoto ukweli kwamba utajinyea, lazima itafika mahali hata kama ni mtu mzima atajinyea. Ila kila mtu atafakari nafasi yake ni ipi kwa mtoto wake, nafasi yake ni ipi kwa mtoto wa mtu mwingine. Mpende mtoto wa jirani yako. Mungu anajua atakavyoshughulika na wakwako.
Tuwaeleze, tusiwaogope. Wanapokuwa kila mahali, wanapokuwa na jamii yoyote, tuwafundishe. Wanapoolewa, wanapoenda kwenye jamii zingine, tuwaambie wakakopi na kwenye mila na desturi za familia hiyo. Kwa mfano sisi wengi hapa, sisi jamii yetu ni Wamasai.
Kidogo tumechanganyikana. Wanapoenda kwenye jamii ya Wachaga, wakopi kwenye mila za desturi za Wachaga. Wanapoenda kwenye mila za Wapare, wakopi kwenye mila hizo. Wajitahidi wasijikwepe na majukumu haya. Sisi ndio sasa UWT. Niwaombe viongozi tukawe chachu katika maeneo yote, watu wanaotuzunguka. Mtu akikuona ajue kweli huyu ni kiongozi wa UWT aliyoiva, ambaye tayari amepata semina hii. Tusiogope kuelezana ukweli. Kwa hiyo niwaagize, naomba mkatoe semina hii kwenye matawi zenu zote. Na kuanzia sasa, hayo ni maelekezo kutoka mkoa, kutoka taifa. Kwa hiyo na sisi tumeyatekeleza kama wilaya, tumetoa mafunzo haya na naamini tumeelewa.
Tunamshukuru Mungu, semina yetu imeenda vizuri na wajumbe kwa ujumla wamefurahia semina hiyo, na sisi viongozi wa wilaya tunashukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kufanikisha maagizo ya mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, ndugu yetu Mary Pius Chatanda, na leo tumeweza kukamilisha. Lakini pia kwa wilaya ya Monduli sio mwisho, tutaendelea na semina hizi kwa ngazi ya kata na matawi ili kila mmoja, kila kiongozi atambue majukumu yake. Lakini pia kwa kumalizia, tunamuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wanawake tunaendelea kumpambania, tuko pamoja naye. Tunaishukuru sana Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi.
Nimeifurahia sana semina ya leo. Kwanza kabisa nimejifunza mambo mengi: heshima ya uongozi, itifaki na jinsi gani ya kuishi na watu, lugha ambazo tunakwenda kuzitumia kwa wenzetu wale tunaowaongoza na kutumia kwa jamii.
Maana kwanza imetuelimisha sisi viongozi. Kwanza nawashukuru viongozi wa mkoa, pili nashukuru viongozi wa wilaya, maana kila mara wameweza kututafutia wataalamu mbalimbali ili kuja kutuelimisha, kwa sababu wengi tulichaguliwa hatujui maana ya uongozi, lakini leo tumepata maana ya uongozi ni nini na nafasi zetu tulizochaguliwa tutakuwa tunazisimamiaje. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa kata tunaenda kuwapa wenzetu semina katika kata zetu, ili kila mmoja atakayekuwa na nafasi kule na wale wananchi ambao wanaenda kutuchagua waweze kujua maana ya chama na utekelezaji wa chama.